Watu wa Kakamega kulingana na zile sifa ambazo wako nazo wanapenda kuku sana. Sasa kuna gari ambayo itakuwa inapita hapa iko na kuku na inaweza anguka mahali popote hapa, na watakuwa wanaivamia na kuweza kuchukua. Ukiona sasa ako na mkoba ameweza kuweka katika jacket yake, ana mkoba eh? Eh? Na mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo. Na leo tuko katika eneo la town ama jiji kuu la Nairobi kuzungumzia masuala ambayo yameweza yakiibuka, na leo tumekuja ili kuzungumza na wananchi kuweza kupata maoni yao. Na wananchi ambao unaona hapa nilikuwa nishakuja kuzungumza nao. Jambo, mko salama? Nilikuwa nishakusha kuzungumza nao. Hawa ni wananchi ambao wameweza kukaa kando ya barabara. Utakuwa unajiuliza wamekaa kando ya barabara kwa nini? Wanangoja gari ya mkate, gari ya maziwa iweze kuanguka ili waweze kuchukua hizo vitu. Wametoroka. Kuna basi wameona, kuna gari wameona inataka kuanguka, lori yoyote wameona hapo. Wameona lori ya pombe inataka kuanguka hapo. Sasa wameenda pale ili kuweza kuona kama wataweza kuipata. Akina dada ambao unaona hapa nishazungumza nao. Hawa ni watu ambao utakuwa unajiuliza wanakaa hapa kwa nini? Wanangoja gari yoyote iweze kuanguka, ikiwe ni gari ya maziwa. Wameweza kutoroka. Basi nikiripotia hapa Nairobi, unaweza kuwa na maoni kuhusu akina dada, unawajua hao? Hao akina dada. Mwenzangu Rashid nakupata pale kwenye studio. Unajua akina dada? Eh? Mama mnakuwa nao? Wewe ndio chairman. Basi Rashid, ukiwa pale kwenye studio nimeweza kuzungumza na jamaa, unaitwa nani? Unaitwa?
Joseph Shikuku.
Eh?
Joseph.
Joseph Shikuku. Nimeweza kuzungumza hapa na Joseph Shikuku kutoka kaunti gani?
Kakamega.
Eh?
Kakamega.
Kakamega. Basi mwenzangu Rashid ukiwa pale kwenye studio, kama unanipata moja kwa moja, nimezungumza hapa na bwana Shikuku. Ameweza kusema ya kwamba wale akina dada walikuwa hapa, yeye huwa anafanya nao kazi na yeye ndiyo mkubwa wao wa ile kikundi. Utakuwa unajiuliza ni kikundi gani? Ni kikundi ambao huwa wanasimama ama wanakaa kando ya barabara wanangoja gari yoyote ianguke, ikiwa ni gari ya mkate, ikiwa ni gari ya maziwa ama biskiti, ili waweze kuivamia na kuweza kuchukua zile vitu. Acha tusikie maoni yake. Mnangoja gari gani saizi hapa?
Kuna gari.
Ni gari gani mnangoja?
Hakuna kitu nangoja.
Oh, basi umeweza kusikia. Basi mwenzangu kwa pale kwenye studio ni vile hawezi kuzungumza kwa uwazi sana, lakini alikuwa ameweza kunieleza kabla tuweze kuweza kurekodi siku ya leo. Ameweza kusema kwamba wanasubiri gari ambayo itakuwa imesafirisha kuku ambayo zimeweza kuchinjwa. Utakuwa unajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu watu wa Kakamega kulingana na zile sifa ambazo wako nazo wanapenda kuku sana. Sasa kuna gari ambayo itakuwa inapita hapa iko na kuku na inaweza anguka mahali popote hapa, na watakuwa wanaivamia na kuweza kuchukua. Ukiona sasa ako na mkoba ameweza kuweka katika jacket yake, ana mkoba eh? Eh?
Mkoba yenyewe iko wazi.
Ako na mkoba ameweza kuweka katika jacket yake, huku ndani atakuwa anajichukulia pale kuku kadhaa. Nikiripotia basi hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu hapa mtangazaji mpendwa Nicki Bigfish.